Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama umeitazama video mpya ya Harmonize Hainisitu,
Hainistui, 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 hainistui zako watakuroga. Hainistui au na wewe hainistui, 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 hainistui zako watakuroga. Hainistui, hainistui,
moja ya ngoma ambazo mimi personally naweza nikasema kwamba imekuwa na kiki moja kubwa sana mara baada ya kutoka, kwa sababu wakati inazinduliwa ni wakati ambao tuliona namna ambavyo walizimiwa umeme wakati wanafanya sherehe yao kwenye moja kati ya klabu kubwa sana jijini Dar es Salaam. Of course, kwa bahati nzuri tulikuwa eneo la tukio pia na video tayari tulikuwa tumeshawasogezea ndani ya HB Media. Nadhani kwa wale ambao mlipata airtime ya kuweza kuiangalia, basi huenda mlipata the good time ya kuweza kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Moja ya vitu ambavyo vimenifanya nije right now hapa ndani ya HBTV ni namna ambavyo video mpya ambayo imetoka, video ambayo Harmonize ameiachia ya wimbo wa Hainisitu imeweza kuleta shida sana kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba hii video imecontain masuala ya kishirikina zaidi, lakini kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba ni creativity na watu wana roho zao mbaya ambazo wamepanga kuhakikisha kwamba wanamshusha kimziki mwanamziki Harmonize. Mimi nikaona hii ni good chance kwenu nyie wana has_billion kuhakikisha kwamba nawasogezea hii habari na nyie mniambie ni kwa namna gani ambavyo mmelipokea hili. Na sehemu pekee ambayo inaleta mashaka kwenye hii video ni ile sehemu ambayo Harmonize amekaa kwenye kiti kama cha kifalme fulani hivi, na kisha akawa anafanya mambo yake mengine ambayo yameweza kuzua tafulani, watu wakasema Harmonize, nataka uroge hivi hivi ndugu yangu, hebu achaga mambo hayo. So watu wakawa wameshusha comment nyingi ambazo zimenifanya has_billion pia niweze kusogea karibu na hapo ambapo nyie mnapatikana. Lakini sehemu nyingine ni ile sehemu ambayo Harmonize ameshuti akiwa amesimama juu ya gari na ile gari ikiwa imewekewa miba fulani hivi ya kutengeneza, lakini upande wa mbele, upande wa pembeni pia ilikuwa inaonyesha design fulani hivi za miba, na Harmonize alikuwa amesimama juu ya ile gari kama cyborg fulani hivi, na ilikuwa ni moja kati ya time na moment ambazo nadhani wakati wanashuti, hii ni moja kati ya moment ambazo wanaweza wakazikumbuka vizuri tu. Lakini pia wanawake ambao wamewatumia, namna ambavyo walikuwa wanacheza, namna ambavyo walikuwa wamevaa, watu wakasema Harmonize bwana, umeniroga, inakuwaje tena, ama na wewe usharoga? So akawa anasema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo Harmonize ameamua kutumia tu wimbo Hainisitu, lakini kilichoko ndani watu wameshakigundua ni masuala ya kishirikina zaidi. Hebu niambie, huu uchawi wa Harmonize kwa upande wako umeona kweli huu ndani, ama ni vile tu watu hawana budi kuongea kama ambavyo tumeshazoea kwenye mitandao ya kijamii? Unaweza kuniambia kwa njia ya comment, nami has_billion nitahakikisha kwamba pia kuna story ambayo itakupita masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Right now naomba niwaacheni, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kujipatia updates ambazo zitakuwa zinaendelea zaidi kujitokeza Tanzania hata pia nje ya mipaka ya Tanzania. Thank you and have a good time. My name is has_billion Ato Gio.
Leo nimepata, kesho nimekosa, kazi ya Mola haina makosa.
Out.
hainistui, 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 hainistui zako watakuroga. Hainistui au na wewe hainistui, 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 hainistui zako watakuroga.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.